Washukiwa watatu wa sumu ya chakula iliyopelekea kifo cha watu wanne wamefikishwa mahakamani ili kujibu mashtaka ya mauaji. Watatu hao Paul Kinyua, Evans Oyugi na Nelson Letite, ambao walikuwa wasimamizi wa shamba ambalo waathiriwa walikuwa wakilima, walifikishwa mbele ya hakimu Vienna Amboko, huku kiongozi wa uchunguzi akiomba mahakama kuongeza muda wa uchunguzi hadi wiki 2. Mutabazi Abdul na taarifa hiyo kwa undani.
Huku kitendawili cha sumu ya chakula kikiendelea kuteguliwa, washukiwa watatu Paul Kinyua, Evans Oyugi na Nelson Letite wamefikishwa mahakamani ili kuyajibu mashtaka kuhusiana na mkasa wa sumu ya chakula katika kaunti ya Baringo.
Evans Oyugi na Nelson Letite. Tutaanza na Paul Kinyua.
Awali watu 17 waliokuwa wakifanya kazi ya shokoa katika shamba la Eric Omondi walilalamikia maumivu ya tumbo muda mfupi tu baada ya kupata chakula chao cha mchana, huku wanne kati yao wakifariki wakipokea matibabu.
Evening, we received a call after the patients had arrived in our OPD from Marigat. Some of them had passed through Marigat Hospital, and Marigat Hospital had referred them here to us. And most of the patients were in a state of unconsciousness. So we examined the patients, and based on their symptoms and the signs that they presented with, we noted that they were presenting with symptoms and signs of organophosphate poisoning.
Sumu hiyo ya organophosphate ikiwa na uwezo wa kufisha ganzi misuli ya moyo, jambo linalochangia pakubwa katika ongezeko la vifo kwa wagonjwa hao.
We initiated measures to first of all stabilize them, and then also started medication to reverse the effects of the poisoning. We gave drugs and most of the patients started coming up. We were in the OPD, so after that we referred, we took some to the ICU, and others who are not very critical, we took them to the general ward, Ward 4. So unfortunately, we lost one yesterday night, and the rest we managed to stabilize. But today in the morning, we also lost another one, and in the afternoon, we lost another one.
Kwa mujibu wa gavana wa Baringo Stanley Kiptis, iwapo uchunguzi utawapata washukiwa hao wakiwa na hatia, hatua kali itachukuliwa dhidi yao.
There are a lot of indicators that something was amiss somewhere. So that we are actually calling upon the police to carry on with thorough investigation. And if there's somebody who is capable, they should be apprehended immediately. Because that's murder. That's mass murder. That's mass murder. And these are young boys who are going about venting for themselves.
Afisa wa mashtaka akiomba mahakama ya Kabarnet kuongeza muda wa uchunguzi wa kisa hicho hadi wiki 2 ili kubaini bayana ukweli wa mambo, hasa ikizingatiwa kwamba sampuli zimepelekwa katika maabara ya Kisumu. Kufikia sasa wagonjwa watano bado wanahudumiwa katika hospitali ya rufaa ya Baringo, huku wengine nane wakiwa katika hospitali ya rufaa ya Moi Eldoret. Mutabazi Abdul, KUTV.